Okay, kwa mara nyingine tena naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kufundisha jinsi ya kupika vitumbua vizuri vitamu baraa. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hatua ya kwanza, unachukua mchele wako kama hivyo unavyoona, kisha unaupepeta vizuri zitoke chuya na ubaki mchele mzuri kabisa. Baada ya hapa, kitu ambacho unakifanya unakwenda kuosha mchele wako vizuri kabisa kama hivyo unavyoona. Unauosha mchele wako vizuri kabisa. Usisahau Sunrise tuna madarasa mbalimbali kwa WhatsApp, karibu sana kujifunza. Baada ya kuosha mchele wako umelowana vizuri, unakwenda kuuanika na kwenda kusaga au kwenda kutwanga. Sisi tulitwanga kama hivyo unavyoona. Baada ya hapa nilichukua unga wa kawaida wa ugali na kwenda kupika uji kama unavyoona hivyo. Huu ulipikwa uji wa kawaida kama ule ambao tunakunywaga majumbani kwetu ule. Uji huu hakikisha unaiva vizuri kabisa. Kama uji tu mwingine, usije kaupika kidogo tu. Hakikisha unaiva vizuri kabisa. Baada ya hapo utauipua na kuupoza kama hivyo unavyoona hapo. Unaupoza uji wako vizuri kabisa uweze kupoa. Na sio lazima kwenye vitumbua upike uji, kuna wengine unakoroga moja kwa moja. Ila mimi leo nimekuonyesha jinsi ya kupika vitumbua ambavyo tunaweka uji, tunapikia uji wa mahindi wa kawaida. Kitu kinachofuata baada ya hapa tunakwenda kuweka pilipili, tunakwenda kuweka iliki, sio pilipili manga. Iliki, na hii hapo tunayoweka hapo, hiyo inaitwa hamila. Tunatumia hamila kama hii hapa. Ni kampuni yoyote ya hamila unaweza ukaitumia. Mimi nakwenda kuweka hamila, na kwenda kuweka hamila vijiko viwili, maana yake gramu 20. Na unga wangu wa mchele uko kilo 2. Hii inayoenda kwenda kuweka hapa ni hiliki kama hivyo unavyoona, kwa ajili ya kutaka kupata ladha mzuri. Umeona kama hiyo. Baada ya hapa ninaanza kuweka unga kama hivyo, naweka unga alafu kisha nachanganya. Naweka unga, naweka na maji. Maji kiasi chochote kile unakuwa unakadiria. Unaweka na maji kiasi alafu kisha unachanganya. Unaweka maji kiasi kisha unachanganya. Ukihitaji kujifunza darasa letu lolote WhatsApp, nitumie message WhatsApp kwa namba hiyo inayotembea hapo. Niambie, Mwalimu Saranga, nahitaji kujifunza ubuyu wa Zanzibar, nahitaji kujifunza bidhaa za nywele, nahitaji kujifunza darasa la bidhaa za usafi kama vile sabuni za maji, tiles cleaner, sofa cleaner, bidhaa mbalimbali za usafi, sabuni za tiba, vijola, usindikaji pia bila kusahau usindikaji wa pilipili, usindikaji wa viungo, usindikaji wa pesti za aina mbalimbali. Kwa hiyo uchanganya unga wako hadi uchanganyike hivyo. Baada ya hapa, kitu ambacho kinafuata tunakwenda kuweka sukari. Kazi ya sukari ni kuleta ladha mzuri na hata kuleta utamu kwenye kile kitumbua ambacho unavipika, ili kuleta ladha mzuri na hata utamu pia. Unaweka sukari, unakoroga. Hakikisha sukari yako inayeyuka. Koroga hadi sukari yako iweze kuyeyuka. Unaona hapo unaitesti kwa vidole kwa kuangalia, je, hii sukari imeyeyuka au bado? Hii sukari unaweka kiasi kile ambacho unakionja, unaona inasikika au haisikiki, inategemea aina gani ya wateja ambao unawauzia. Kwa hiyo ni kama hivyo unavyofanya hapo. Umeona? Kama hivyo. Hapa tunaendelea kuongeza kidogo sukari kama hivyo, kwa sababu mchanganyiko wetu ni mwingi sana. Kwa hiyo naendelea kuweka sukari kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo unatakiwa iwe na hivyo ndo ambavyo inatakiwa ufanye wakati wa kupika vitumbua vizuri na vitamu kabisa. Umeona hapo unapima uzito huu unafaa, umeona? Kama hivyo. Unaona hapa huu umezidi kuwa mzito, ngoja niongeze maji kidogo. Umeona hapo nimeongeza maji kidogo.
Na baadaye unaweza kuona uzito haufai, afu unga wa mchele umeisha. Kwa hiyo unachota tu unga wa kawaida wa ugali unauchanganya mle. Nimeandaa jiko langu, nimeweka kikaangio changu cha vitumbua kama hivyo, matundu 6. Tundu moja lina shida, kwa hiyo nitakwenda kutumia matundu 5. Kwa baada hapo naweka mafuta kwenye bakuli kama hivyo, nitaweka mafuta kidogo kidogo kwenye kila tundu moja la jiko pale. Naweka mafuta hivyo kidogo tu, sio mengi sana. Sasa hapa sijajua tundu lipi ambalo lina shida, kwa hiyo nitaweka lote, afu baadaye itajionyesha lipi lina shida, afu sitalitumia kwa awamu nyingine. Kwa hiyo hapo kama hivyo unavyoona, nasambaza mafuta yangu hivyo, naacha hivyo, na kisha naanza kuweka uji wangu kwa kuweka kijiko kama hivyo. Unaona? Kiasi kidogo tu. Inategemea na wewe wateja wako unauzia vitumbua vya kiasi gani. Unaona? Hivyo. Kwa hiyo unaweka kiasi tu kama hivyo, alafu unaviacha viive. Huku unaendelea kuweka sehemu zingine. Umeona? Kama hivyo. Kwa hiyo hapo, unaona, unavisubiria viive ili uweze kugeuza. Umeona hapo unageuza upande kidogo kama hivyo. Kisha unaongeza uji kidogo hivyo, alafu unamalizia kugeuza. Umeona? Yes, fantastic. Kama hivyo. Unaweka uji kidogo hivyo, kisha unageuza. Kwa ukitaka kugeuza unaweka upande hivyo, alafu unaweka uji tena kidogo. Baada ya hapa unaendelea kama kawaida kugeuza, kuangalia vile ambavyo vimeiva. Unaendelea kugeuza. Safi kabisa, naona hicho kimeshaiva, naanza kutoa ili niweze kuweka vingine. Kwa hiyo unageuza hivyo, ambacho umeona kimeiva unakitoa ili uweze kuweka mchanganyiko mwingine. Kama kawaida nimeweka tena sehemu zile ambazo nimetoa, nakiipua hichi naweka hapo. Naongeza mafuta sehemu ambayo nimetoa kama hivyo. Natoa hichi. Unaona hichi kimeiva. Hili tundu ndo ambalo lina shida, hili linavujisha, kwa hiyo sitalitumia awamu nyingine. Baada ya hapa natoa hivyo. Kwa hiyo hapa natoa vile vyote ambavyo vimeiva navitoa, alafu naenda kuweka zingine. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga, jina langu kamili naitwa Fasadi Mohamed Saranga, mkurugenzi wa kampuni ya Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Tunatoa elimu ya ujasiriamali kwa kutumia njia ya mtandao, yani WhatsApp na Telegram. Tuna madarasa aina mbalimbali, mpaka sasa tuna madarasa 12 aina tofauti tofauti. Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwetu. Hapo unasogeza upande kidogo, unaweka uji, alafu kisha unageuza. Kwa hiyo hapa unageuza kama hivyo. Kile chochote ambacho unaona tayari kimeiva unageuza. Unaweka uji kidogo.
Unageuza, unaweka uji kidogo, alafu kisha unageuza. Chini moto unakuwa wa wastani tu, moto sio mkubwa sana, wa kawaida tu. Unaona vitumbua vyangu toka nimeanza kupika viko hivyo, tazidi kuwaonyesha kama hivyo. Hivi vilikuwa vingi sana sana. Kwa hiyo mimi nimechukua tu ile zile video za mwanzo, vingi sana ambavyo ningeshoot hapa imefika hata dakika 30. Ila niliona video isiwe ndefu sana, ngoja niwaonyeshe tu vile ambavyo vitaonekana na mwanafunzi anaweza kaelewa. Kwa hiyo kama umenielewa uta comment hapo, Mwalimu Saranga nimeelewa. Na kama upo kwenye darasa langu lolote unaweza uka comment darasa ulilopo, darasa namba 13, darasa namba 14, au darasa la usindikaji, au darasa la ubuyu wa Zanzibar, au darasa la bidhaa za nywele, au darasa la ice cream. Lolote lile ambalo upo uta comment hapo, mimi nitakuwekea alama ya fire. Kwa hiyo hivyo hapo naendelea kuweka mchanganyiko wangu, naendelea kuweka. Naweka vizuri kabisa kama hivyo. Huyu moja hapo sitaweka. Kwa hiyo nitaendelea kugeuza na kuweza kuipua vile ambavyo vinakuwa vimeshaiva. Mpaka saizi vitumbua vyetu ni hivi hapa, umeona? Vipo kwenye chombo hiki hapa, hivi hapa ambavyo vinaonekana hapo, ila naendelea kuchoma vingine ili viongezeke zaidi na zaidi. Bado viwili hapa jikoni, ngoja niendelee kuweka mchanganyiko kama hivyo unavyoona. Hichi kimeiva, unageuza upande wa pili ili kiweze kuiva zaidi. Naendelea kuweka mchanganyiko wangu kama hivyo unavyoona. Vitumbua vyetu mpaka saizi ni hivi hapo. Unaona vinazidi kuongezeka. Kwa hiyo hivi ndo namna ambavyo inakuwa, hivi ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Sera yetu Sunrise inasema chukua kitu cha kawaida, kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Kwa hiyo hivi ndo namna ambavyo ya kupika vitumbua ni rahisi sana. Usingoje. Hebu ukapata muda, hebu jaribu kupika na wewe, hebu nitumie picha WhatsApp Mwalimu Saranga, na mimi nimepika vitumbua vyangu hivi hapa vizuri, au vina shida hii au changamoto hii, mimi nitakurekebisha na utapika vitumbua vizuri kabisa. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo wewe unatakiwa ufanye. Nazidi kuendelea kugeuza ambavyo viko jikoni. Ukiona upande mmoja umeiva, unageuza, unaweka upande wa pili. Hiki kimeiva na kitoa na kiweka pembeni. Hapo katikati nimegundua moto upo, kwa hiyo nahamishia hapo katikati. Hivyo. Kwa hiyo hivyo ndo unavyofanya hivyo. Unaweka mafuta kidogo, unakigeuza ili kiweze kuiva vizuri. Kwa baada hapa vitumbua vyetu vilikuwa vimekamilika, nikavitoa, nikavikata kama hivyo vizuri, vilaini balaa, vitamu. Kwa hiyo tunaona hapo vitumbua vimetoka vizuri kabisa, fantastic, vitamu balaa. Karibu sana kujifunza kwetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Saranga. Karibu, karibu sana, nikutakie siku njema. Wai vitumbua shilingi 100, wai vitumbua shilingi 100. Ni kujiongeza tu.
Ndende ule huyu.
Umependeza hapo.
Kimependeza sana.